Hakika inasikitisha. Kwa muda usiozidi mwezi mmoja, Wizara ya Nchi Ofisi ya Rais ilitangaza kifo cha mkuu wa wilaya Mtwara ambaye yeye aliugua kwa muda mfupi. Katika majuma yasiyozidi 4, wizara hiyo inatangaza kifo kingine cha mkuu wa wilaya mwingine Mei 7, 2020. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI Suleiman Jafo anatuma taarifa kwa vyombo vya habari leo hii akitangaza kifo cha Hamim Buzohera Gwiyama. Huyu ni mkuu wa wilaya Nyang'hwale, ambapo kwa mujibu wa taarifa kutoka TAMISEMI nasema Gwiyama alifariki dunia saa 5 asubuhi katika hospitali ya Bugando baada ya kuugua kwa muda mfupi. Hakika hili ni pigo jingine kwa mkoa wa Geita pamoja na Tanzania kwa ujumla. Marehemu Hamimu Buzohera Gwiyama aliteuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Pombe John Joseph Magufuli kuwa kama mkuu wa wilaya Nyang'hwale tarehe 29 Juni 2016. Ukisikia tarehe hii bila shaka utabaini kwamba alikuwa ni moja kati ya vikosi kazi ambavyo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliviamini mapema wakati akianza kupanga safu ya uongozi katika awamu yake ya 5. Kwa mujibu wa Wizara ya Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI inasema ratiba ya mazishi na utaratibu mwingine wa msiba huo itapangwa na mkuu wa mkoa wa Geita Engineer Robert Gabriel. Taarifa za awali kutoka kwa mkuu wa mkoa huyo zinasema huenda mazishi ya kiongozi huyu shupavu yatafanyika huko mkoani Kigoma wilayani Kasulu. Taarifa za kifo chake zimekuwa za ghafla sana, zikiacha wananchi wa wilaya Nyang'hwale wakiwa hawana la kufanya kwa wakati huu, wakati kiongozi wao aliyekuwa akimtegemea katika mapambano akifariki dunia. Huwa TV itakuwa nawe wakati wote kuhakikisha inakupa taarifa za kile kitakachoendelea katika mazishi ya kiongozi huyu ambaye hakika amefanya kazi kubwa sana katika wilaya Nyang'hwale, huku wananchi wake wakibaki wapweke. Mwenyezi Mungu alitwaa na yeye ametwaa, jina lake lihimidiwe.